Kama ambavyo tumeendelea kuzungumza kupitia vyombo vya habari mbalimbali kwamba tunahakikisha kwamba tamasha ya Pasaka la mwaka huu linakuwa la kihistoria, na ambavyo maandalizi yanaendelea, na tunahakikisha kwamba kila Mtanzania analiona tamasha la Pasaka, iwe live, iwe kupitia vyombo vya habari na maeneo tofauti tofauti. Maana tumezungumza kwamba tutatembelea mikoa isiyopungua 10 na mikoa hiyo tutakwenda. Na sasa hivi nataka nitangaze mikoa ambayo tayari kamati imeshaipitisha. Mbali na mkoa wa Dodoma, lakini kamati imethibitisha mikoa ambayo tutatembelea kwamba ni mkoa wa Simiyu. Simiyu tutatembelea, ni tarehe gani tutawaambia. Na mkoa mwingine ambao tumeuchagua pia ni mkoa wa Mwanza. Ni eneo, ni tarehe ngapi tutatembelea. Mkoa mwingine pia ambao tumeuongeza ni mkoa wa Iringa, na ambao pia nao kule Iringa tutalipeleka tamasha la Pasaka. Ni tarehe gani tutawaambia. Lakini mikoa hiyo ya Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Iringa, mkoa wa Dodoma ni mikoa ambayo tayari tumehakikisha kwamba tutatembelea, tunalipeleka tamasha la Pasaka. Na hapa Dar es Salaam tarehe 21 tamasha la Pasaka litafanyika katika viwanja vile vya pale vya TTCL pale Kijitonyama, ndio tamasha la Pasaka litafanyikia. Nataka niwaambie wakazi wa Dar es Salaam, vitongoji vyake na majirani zake, mikoa yote, wilaya zote za hapa Dar es Salaam kwamba tamasha litafanyika katika viwanja vile vya TTCL pale Kijitonyama, pale Posta. Tumechagua eneo ile pale TTCL pale Kijitonyama pale Posta kwamba ni eneo zuri, center ambayo kila mmoja atafika pale kuhakikisha kwamba analiona tamasha la Pasaka. Kama ambavyo nimezungumza, tamasha la Pasaka lina malengo mbalimbali: kuombea amani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaiombea amani tuliokuwa nayo iendelee kuwepo, na pia ni kuhakikisha kuambia Watanzania wenzetu mambo mazuri ambayo ameyafanya rais wetu mpendwa. Nataka niwaambie kwamba hili ni jambo jema, lazima tuombee nchi yetu, lazima tuwaombee viongozi wetu, tuwaombee rais wetu, tuwaombee makamu wa rais na waziri mkuu pamoja na viongozi wote wa nchi yetu, na pia kuwaambia Watanzania kwamba tunamshukuru Mungu, tuna rais mzuri, amefanya mambo makubwa kwa kipindi kichache. Kwa hiyo tutaambia mambo yote ambayo amefanya kipindi kichache, na kwamba je, kwa muda ambao atakuwepo kwa miaka 10 mambo magani yatafanyika. Kwa hiyo hayo tutazungumza, kuyahubiri, kuambia Tanzania wayajue, na tutalipeleka tamasha Pasaka. Pia kuna mwimbaji mmoja ambaye tumeshamaliza mazungumzo naye, tumebakisha kidogo tu. Huyo mwimbaji ndio atakayekuja kulibeba tamasha Pasaka. Anatoka nchi gani? Muendelee kuendelea kuangalia vyombo vya habari. Lakini nataka niwaambie tamasha la Pasaka la kipindi hiki ni tamasha ambalo halitakiwi ulikose. Ni tamasha litakuwa la kihistoria kwa sababu tumelipanga vizuri, tumejipanga na sisi wenyewe na waimbaji wenyewe. Tunahakikisha kwamba waimbaji wanaoingia tamasha hili ni waimbaji ambao watakuwa kila mmoja akiona anasema, siye kuona tamasha kama hili.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.